Msukule, siri ya msukule, siri ya siri ya kandani ya moyo hawezi sikika. Siri ya siri ya siri, kweli mapenzi ni mdudu
Vipi Zubeda, kuna tatizo?
Tena kubwa dada yangu, naomba tuongee.
Sasa simuongelee hapa na mimi nipate kuwachangia japo mawazo.
Mambo mengine yanahitaji hekima ya mtu mzima, mdogo wangu. Ingekuwa linafaa angelimwaga hapa.
Mambo yameshaharibika.
Kwa nini nasema hivi?
Nimemwona James na mganga Mwinyi Mkuu tunaumbuka.
Unasemaje? Mwinyi Mkuu?
Ndiyo, na nimeona wanaelekea nyumbani kwao. Inaonekana kuna jambo zito linakuja. Inabidi tujipange mapema.
Mwinyi Mkuu, Mwinyi Mkuu. Sawa, we nenda, mimi nitakutafuta tujue tunafanyaje.
Haya sawa, mimi naenda.
Mwinyi Mkuu.
Nikiangalia katika chilolo changu na kile ambacho nilichokiona kwenye ule mwili ni vitu viwili tofauti. Kivuli cha uhai bado wanacho wao. Kwa hiyo ni lazima ifanyike kazi ya ziada ili kuweza kulitatua hili.
Sasa tunawezaje kukipata hicho kivuli? Kwa sababu sisi wengine hatuelewi chochote na hatujui hata kinachoendelea. Ndio maana tumekufuata wewe uweze kutusaidia.
Wacha madiradira, ni lazima ifanyike kazi ya ziada. Kuna urasima wa kupita nyumba mpaka nyumba ili kuweza kukipata hicho kivuli cha uhai. Maana tusipofanya hivyo, basi ndugu yenu mtamkosa. Na kila nikiangalia katika nyuso zenu, sioni kama mko tayari kumkosa ndugu yenu. Na ukizingatia hichi ambacho kilichotokea, sio mambo ya kiungu, ni husda za wanadamu wenye chuki na roho mbaya waliotaka kutoa uhai wake huyo kijana wenu.
Ni kweli hali siku hizi imebadilika sana. Lazima tufuate sheria, tufike kwa mwenyekiti tumpe taarifa ili tulifanye jambo letu kwa wakati.
Hiyo mimi sio kazi yangu ya kufuatilia kibali, hiyo ni kazi ya wanafamilia. Kwa hiyo ni nyinyi wenyewe mshirikiane ili kuweza kukipata hicho kibali na kuanza kazi hiyo mara moja.
Sawa. James,
Naam baba.
wewe ndo mwenyeji hapa, ongozana na shangazi yako, iko kibali kipatikane leo leo ili tulifanye hili jambo.
Sawa baba, nimekuelewa.
Mimi nitaishughulikia hilo, na uzuri wa bahati mwenyekiti ni mtu ambaye anapiga vita sana masuala ya ushirikina. Mimi nitashirikiana na shangazi, na kwa uzuri wa bahati mwenyekiti ni muelewa, hana shida, atanielewa na leo kazi itafanyika.
Sawa. Basi hilo limekwisha. Wacha madiradira.
Sina sababu ya kulizuia hilo, kwa sababu serikali yetu haina udini wala ukabila. Kikubwa ni kufuata sheria kwa wananchi wangu. Kikubwa ni kufuata sheria, kwa sababu tunahubiri amani na amani isivunjike kwa wananchi wangu.
Mimi nashukuru mwenyekiti wangu. Ni kuahidi na kuhakikishia kabisa tutalifanya jambo kwa amani na utulivu, na tutahakikisha tunafuata sheria za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kama zinavyosema na kudumisha amani kama Mheshimiwa Rais anavyosema.
Basi haina shida. Mimi kikubwa tu mfuate sheria, nasisitiza. Sawa?
Sawa, nimekuelewa kiongozi wangu.
Tumesha karibia. Kwa hiyo ninachokiomba, tutakapofika hapo muwe na moyo wa ujasiri kwa lolote lile litakalotokea. Umeelewa vizuri?
Tumekuelewa.
Wacha. Wayo.
Ulele wale wa mayoka, lele wale wa mayoka, simba lukanga na ubembeleza, simba lukanga na ubembeleza, ulele wale wa mayoka, ulele wale wa mayoka, lele wale wa mayoka, simba lukanga na ubembeleza, simba lukanga na ubembeleza, lele wale wa mayoka, lele wale wa mayoka, simba lukanga na ubembeleza, lele wale wa mayoka, lele wale wa mayoka, simba lukanga na ubembeleza, simba lukanga na ubembeleza, lele wale wa mayoka, lele wale wa mayoka, simba lukanga na ubembeleza, simba lukanga na ubembeleza, lele wale wa mayoka, lele wale wa mayoka, simba lukanga na ubembeleza, simba lukanga na ubembeleza, lele wale wa mayoka. Oh mama mayoka, eh mama mayoka, simba lukanga na ubembeleza, lukanga na ubembeleza, lele wale wa mayoka, lele wale wa mayoka, lele wa mayoka, simba lukanga na kubembeleza, simba lukanga na kubembeleza, simba lukanga na kubembeleza, lele wale wa mayoka, simba lukanga na kubembeleza, Simba lukanga na kubembeleza, ulelewa lewa mayoka, ulelewa lewa mayoka, lewa lewa mayoka, Simba lukanga na kubembeleza, Simba lukanga na kubembeleza, ulelewa lewa mayoka. Oh mama mayoka, oh mama mayoka, Simba lukanga na kubembeleza, oh Simba lukanga na kubembeleza, oh ulelewa lewa mayoka.
Beba mambo mengi sana na inafanya watu wengi wanaumana. Siri inafanya watu wengi wanarogana. Siri ya siri imebeba mambo mengi sana na inafanya watu wengi wanauana. Siri inafanya watu wanarogana. Siri ya siri ya